Tuna hakika kushinda goli 3 kutokana na hali ya kikosi chetu ambacho jinsi tulivyokipanga na kwa mazoezi ambayo tuliokuwa nao kwa muda wa siku 5, na jana mazoezi yamefanya vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo tuna hakika leo kushinda goli 3 ambazo vyovyote vile Singida vyovyote vile atakavyokuwa lazima tumnywe goli 3, lazima tuvune. Na kuna mtu aliniuliza asubuhi, mnategemea ushinda goli ngapi? Kwamba leo tunategemea ushindi wa goli 3. Kwa nini? Kwamba tuna kikosi imara, wamejiandaa ipasavyo. Kwa hiyo tuna hakika kupata pointi 3 na alama ya goli 3.
Kinachokupa jeuri ya kuzungumza hayo yote ni kipi?
Kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri na hakuna mchezaji wote ambaye ana majeruhi. Wachezaji wamejiandaa, jana wamefanya mazoezi vizuri, wameamka salama na sasa hivi wapo kwenye warm up. Ina maana wachezaji wote wamekamilika. Kikosi chetu kiko vizuri, ndio maana tuna uhakika kushinda goli 3.
Unazungumziaje kiwango cha mchezaji wenu mpya ambaye amesajiliwa juzi sana?
Baba Sali juzi ameonyesha kiwango kizuri sana kwamba ni mtu ambaye anaweza kuleta matumaini kwenye kikosi chetu. Ndio maana hata leo mwalimu ameona kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo.
Kuna kipindi Masanza aliwahi kuzungumza kwamba tulikuwa tunamtafuta Yanga B. Baada ya kupokea kichapo cha mabao 5 dhidi ya klabu ya Yanga, alivuka tena na kusema kwamba Simba ndio Yanga B. Unamwambiaje siku ya leo mnakutana?
Yeye kaida yake kuzungumza, hata juzi alizungumza kuna mtu tulikuwa tunamsubiria. Sasa na sisi tunazungumza kwamba hata tukopo hatuweze kwenye uwanja wa Amani, tungerudi Singida tungemfunga, tunarudi kucheza fainali kwenye uwanja wa Amani.
Mashabiki sasa wenzako unawaambiaje kuelekea?
Washabiki wenzangu leo nawaambia wategemea ushindi goli 3. Ndio maana uwanja mzima umetapakaa jezi nyekundu na nyeupe. Hata kakaangu JB umemwona amekuja, kakaangu Mzaramo yupo. Kwa hiyo maana wote tunatarajia ushindi mkubwa siku ya leo.
Shabiki wa Simba, vile ni mwanachama wa Simba. Nimekuja hapa kutoka Dar es Salaam kuifuata timu yangu. Toka tarehe 28 niko hapa Zanzibar. Kwa hiyo nataka kuambia hawa wana Singida kwamba leo hatumwachii mtu. Sisi ili kombe tunalihitaji sisi, sio kama wenzetu waliondoka wanasema wamejitoa, ni uongo. Yaani sisi hili kombe ni la kwetu. Hili kombe tunalihitaji na tunawaambia kwamba kombe tunarudi nalo. Tunawaambia hili kombe tunarudi nalo. Sisi ndio wenyewe wenye kombe letu. Wao walisema kwamba wao hawalihitaji hili kombe. Ni uongo kwa sababu wametolewa kwenye robo finali. Hata yani robo finali, watu wazima wametolewa kwenye robo finali. Wanajua leo watajaa, watafanya nini na Singida wataikamia Simba. Sisi hatukamii, sisi tunacheza kwa kutumia akili. Na tuna imani sisi tunaua, tunamaliza kila kitu. Yaani hatuna wasiwasi, tuna amani kabisa sisi. Sisi ndo Simba na sisi ndo watu wenyewe tunataka kuja kuua. Na kombe hili ni la kwetu, tunaondoka nalo, tunaenda nalo Dar es Salaam. Ili kombe ni la Simba.
Hamuogopi?
Hatuogopi. Tunamwogopa nani? Ikiwa mnyama ndo mwenyewe kwenye poli anaogopa mnyama, lini Simba kaogopa polini?
Watu wanasema lina gundu.
Ah, wewe halina gundu hata siku moja. Lingekuwa na gundu maana wale waliochukua mwaka jana wako wanacheza. Lina gundu gani? Halina gundu ile kombe. Lingekuwa na gundu wangeshiriki. Au maneno ya kosaji siku zote. Maneno ya kosaji hayo siku zote. Lakini hilo halina gundu wala nini. Lingekuwa na gundu sidhani kama hata wao wangeshiriki. Wangeondoka, wasingekubali kushiriki.
Ally Kamwe wakati anawasili Zanzibar alisema kwamba Gamondi ndo amekuja kuthibitisha kwamba ili kombe halina gundu, lakini baada ya siku wakafurushwa kwenye mashindano. Una lipi la kumwambia msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe?
Yaani kwanza nicheze kwa dharau. Unajua mtu unavyoongea kitu uongee, yani. Unajua unaweza usitukane mambo kabla hujavuka mto. Yule pale maneno yake sisi tushazoea. Yule hana maneno ya yani yale ambayo ya kuridhisha. Sisi tunayemuelewa ni Ahmed Ally. Ahmed Ally akiongea kitu kinakubalika.
Mashine ya kuzungumza.
Alam, Ahmed Ally ile ni mashine, wewe mwenyewe unaijua kama gari gia namba 1. Yani haina mbambamba. Hasa yule mimi akiongea na mwana tu kama nani kwangu. Yani wala tatu babaisha na washabiki wa Simba yule hatubabaisha na watu waambie tu Yanga hawana msemaji. Ni msemaji wa kubwabwaja tu wa kuongea. Huyo hana lolote kwetu sisi.
Kuna watu wanasema Manara ndo anamalizia kifungo chake.
Hasa Manara sisi tumuogope. Manara wa nini? Hatuwezi kumuogopa Manara sisi hata siku moja. Umeelewa? Hatuwezi kumuogopa sisi Manara hata siku hii moja. Kwa sababu Manara alishapita kwetu. Yule ni anataka hela tu, yule anakula hela. Wakae wakijua. Aje asije, sisi Manara si hatuhusu. Umeelewa?
Sisi anayetuhusu Ahmed Ally na Simba yetu ndio inatuhusu sisi. Hayo mambo mengine watajua wao, Manara, Ally Kamwe watajua wao. Sisi tunaangalia kusonga mbele.
Mashabiki wa Simba leo kabla mchezo unawaambiaje sasa?
Naambia tuna amani na naambia tunashinda. Na kila mtu amekuja kwa furaha kwamba tunashinda. Naongea na Ima mimi kwamba leo tumekuja uwanjani, timu yetu Simba inashinda.